Naam, tarehe 10 ya siku hii ya leo ni siku ambayo ni 40 tokea mwandishi wa habari Khadija Shaibu maarufu kama Dida ambaye alikuwa akifanya kazi hapo Wasafi Media ambaye aliweza kufariki dunia na kutangulia mbele za haki. So leo mapema kabisa mkurugenzi wa Wasafi Media na sio mwingine tena, yes, Nasibu Abduli maarufu kama Diamond Platnumz Chibu, leo amehudhuria mapema kabisa katika 40 hiyo kwenda kumwenzi ya Dida ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari kutoka katika lebo ya WCB. Dida ameacha pengo kubwa sana katika tasnia ya uandishi wa habari, ameacha pengo kubwa sana. Ukiangalia alikuwa ni mtangazaji wa kipekee ambaye alikuwa ana midondoko yake ya kipekee kweli. Yaani pengo lake ni kubwa sana kwenye upande wa uandishi wa habari tokea alivyoaga dunia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo leo ndo siku 40 tokea alivyofariki dunia, leo ndo siku 40 imefika, tarehe 10 ya leo Novemba mwaka 2024, tarehe siku 40 tayari zimeshakwisha kufika. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ambayo wameenda kwenye hii 40 yake tokea alivyofariki dunia. Mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz kama kawaida hajakosekana, mapema kabisa ameweza kufika sehemu hiyo ya kwenda kama kumwenzi fulani hivi Dida ambaye ametangulia mbele za haki. Diamond ni mwanamuziki lakini ana upendo fulani hivi, ana upendo sana kwa watu mbalimbali, na ndio maana pia na yeye kama kawaida hajakosekana, ameacha mambo yake yote ambayo itakuwa afanye, lakini leo ameweza kufika katika sehemu hiyo, ilikuwa ni moja ya kwenda kumwenzi Dida Shaibu, Khadija Shaibu maarufu kama Dida ambaye alikuwa ni mtangazaji wa lebo hiyo ya Wasafi Media mapema kabisa siku hii ya leo. Dida atakumbukwa kwa mengi sana kwa yale ambayo yote ameweza kuyafanya, atakumbukwa kwa mengi maana ameweza kufanya kazi kubwa nyingi sana katika jamii. Amefanya vitu vingi sana kwa atakumbukwa kwa mengi sana, ndio maana leo ameenda kumwenzi walio wengi sana, bila kusahau mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond kama kawaida alikuwepo. Kwa hiyo ndo 40 ya leo imeweza kufika ya Dida, mwandishi wa Wasafi Media ambaye ametangulia mbele za haki. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari.